Hii ni HMG, chaneli ya Mwafrika, Back to Africa Movement. Kutana na vyombo visivyojulikana vitembeavyo angani na kuiacha dunia bumbuazi kama sio chizi. Kwa miaka takribani 100 sasa, dunia imeshindwa kutengua kile kinachoonekana kuwa kitendawili kigumu kuhusu uwepo wa vyombo vya angani maarufu kwa jina la UFO. UFO, Unidentified Flying Object, yaani vyombo vya anga visivyofahamika. Mpaka wakati huu hudaiwa na wanasayansi masuala ya anga kuwa vyombo hivyo havijulikani na wapi vinatoka kwa kuja duniani. Hata hivyo, yapo madai kuwa mataifa makubwa ikiwemo Marekani, Russia, China, Uingereza na Japani yanafahamu chanzo cha kuwepo kwa vyombo hivyo. Upo uwezekano kuwa mataifa hayo yamekubaliana kutunza siri kuhusiana na UFO. Pia zimekuwepo dalili nyingi kuonesha kuwa upo uwezekano kwa Marekani kufahamu kile kinachoendelea kuhusiana na vyombo hivyo, hususani kutokana na madai ya Wamarekani wengi kuishutumu serikali yao kuficha ukweli juu ya vyombo hivyo. Wamarekani huishutumu serikali yao kuwa inafahamu au inahusika na kuwepo kwa UFO na hivyo kusababisha hofu kwao. Miongoni mwa watu maarufu waliowahi kutaka ufanyike uchunguzi kuhusiana na UFO ni milionea Lawrence Rockefeller ambaye sasa ni marehemu. Mnamo mwaka 1993 hadi 1995, tajiri huyo alitoa kiasi cha fedha zake kuanzisha kuendesha kampeni ya kutaka serikali ya Rais Bill Clinton nchini Marekani iueleze umma ukweli kuhusiana na UFO. Ingawa kimsingi serikali hiyo ilikubaliana na matakwa hayo, lakini baadaye ilielezwa kuwa uchunguzi haukubaini chanzo cha UFO. Kadhalika, wakati wa kampeni ya kuwania urais wa Marekani ambapo Bi Hillary Clinton alichuana na rais wa sasa Donald Trump, mwanamama huyo aliahidi kuendeleza uchunguzi huo dhidi ya UFO. Hata hivyo, Clinton alibwagwa na Trump na hivyo wazo la kutaka UFO likafia pale pale kwenye kampeni za uchaguzi za wanasiasa. Miongoni mwa taasisi ambazo zimekuwa zikibanwa na umma kuelezea ama kuthibitisha kama UFO ni vyombo vya anga kutoka sayari za mbali ni pamoja na NASA ambalo ni shirika la anga za juu la nchi hiyo ya Marekani. Kwa upande wake, shirika hilo lenye wanasayansi wa anga waliotukuka limekuwa linakanusha kufahamu chochote kuhusiana na uwepo wa UFO. Nchi nyingine zote hazisemi chochote kuhusiana na vyombo hivyo, ingawa watu wao wamekuwa wakiviona na kuhoji serikali zao. Hali kadhalika, licha ya wanaanga wa vyombo vya Apollo vilivyosafirisha binadamu 12 kwa nyakati tofauti kwenda eti kutua mwezini mnamo mwaka 1969 hadi 1972 kudai kuwa waliona UFO, lakini NASA hukanusha vikali kwa mbwembwe zote. Miongoni mwa wanaanga hao ni wale wa Apollo 11 mnamo mwaka 1969 ambao walidai kuwa wakiwa katika siku ya tatu safarini tangu kuondoka duniani, siku moja kabla ya kuwasili mwezini, ghafla walishtukia UFO inajitokeza angani na kwenda sambamba na Apollo ambayo kasi yake ilikuwa kubwa na ya ajabu ya kuogofya kama si kutisha, lakini haiwezi kuitisha HMG kwa sababu hili ni chombo lenye kutua popote pale ulimwenguni ama katika sayari zinginezo kama zipo kweli. Kwa mujibu wa kitabu cha David Knight UFOs cha mnamo mwaka 1979, mwandishi huelezea kuwa Julai 19, 1969 saa 12 jioni, katikati ya anga ya dunia na mwezi wa UFO ilijitokeza na kumudu kwenda kasi ya Apollo. Hicho chombo kilienda sambamba kwa kasi ile ile ya Apollo kinavyokwenda, kama ni spidi ya kilomita 1 labda kwa lisaa, na UFO ilikopi vile vile bila kupishana hata sekunde wala robo sekunde. Licha ya wanaanga hao kuiarifu NASA duniani kuwa chombo cha kigeni kilikuwa kimejitokeza angani na kutishia usalama wa Apollo, walijibiwa kuwa hiyo ni UFO, achana nayo, zingatieni safari yenu, chunga muda. Aidha, huelezwa kuwa UFO kwa nyakati tofauti zilijitokeza mara tatu dhidi ya hiyo Apollo 11, mara mwisho ikiwa wakati imetua mwezini ambapo UFO ilikuwa kwa mbali. Kwa vile wanaanga wote wa Apollo zote hueleza kutokewa na UFO huko anga za juu, ngoja tugeukie eneo lingine. HMG tunazama kwingine. Yapo machapisho ya miaka mingi yanayosimulia kuonekana kwa UFO, ambapo mwaka 1930 nchini Marekani vyombo hivyo viliripotiwa kuonekana.
Kuna kumbukumbu inayoelezea kuwa hata katika karne ya 15 UFO zilikuwepo katika anga ya dunia. Kumbukumbu hiyo inataja Aprili 14, 1561 ambapo chombo chenye umbo la pembe tatu kilionekana kuruka katika anga ya Nuremberg nchini Ujerumani. Kati ya mnamo mwaka 1916 mpaka mnamo mwaka 1926 matukio 1305 ya kuonekana UFO yalirekodiwa nchini Marekani. Mnamo mwaka 1946 matukio 2000 katika nchi za Scandinavia, yaani Sweden, Norway, Finland, Denmark pia na Uholanzi. Hali hiyo pia imekuwa ikiripotiwa katika nchi mbalimbali ulimwenguni, ambapo Africa Back to Africa Movement nchini Afrika ya Kusini, ambao pia huandamwa sana na UFO, iliripotiwa kuonekana chombo hicho Oktoba 30 mnamo mwaka 2011, bila kusahau nchini Zimbabwe kwa Mugabe. Tunasema Back to Africa Movement. Nao marubani wa ndege za abiria wamekuwa wakiripotiwa kuona UFO wakiwa safarini angani. Katika ripoti za watafiti wa UFO duniani kote zaonyesha kuwa mpaka wakati huu jumla matukio 3500 ya kuonekana kwa vyombo hivyo yameripotiwa na marubani wa ndege za abiria. Aidha, mnamo mwaka 1952 ndipo jina la UFO lilipoanza kutumika nchini Marekani baada ya jina la awali ya Flying Saucer, visahani virukavyo. Lakini pia wakati utata ukiendelea hivyo, inadaiwa na mashuhuda kuwa katika jimbo la Nevada nchini Marekani kuna eneo la siri liitwalo Area 51 ambalo ni hifadhi ya viumbe kutoka anga za mbali na baadhi ya UFO zao. Kwa kukudokolea kidogo, mpendwa mtazamaji wa HMG, ni kwamba hivi viumbe vya aliens vinadaiwa kukamatwa huko nchini Mexico miaka ambapo chombo chao cha UFO kilidondoka hapo, lakini maafisa usalama wa Mexico waliwapigia simu watu wa Marekani kwa kuwa wenyewe hawakuwa bado na uwezo wa kuhimili kashikashi baadhi, ndipo Wamarekani walipoenda pale na kuvikamata, ambavyo katika viumbe wale ambao walidondoka pale ni kwamba ni baadhi tu viumbe walikufa, mmoja akasalimika na wengine walikimbia, ambapo Marekani alikamata pale. Lakini siku zijazo tutakuja na stori kuhusu hiyo storia. Kwa sasa tunaifanyia uchunguzi ili tujue kama labda ina mantiki ya kuletwa ndani ya jukwaa la HMG, jukwaa huru hili, jukwaa la masomo kuntu. Hudaiwa kuwa eneo hilo lenye ulinzi mkali kutoka vyombo vya ulinzi vya Marekani lina barabara ya urefu wa kilomita 158 iitwayo Extraterrestrial Highway, barabara kuu ya anga za mbali, ambayo wasafiri wa kitalii huripotiwa kuona viumbe wenye maumbo ya kibinadamu wakilandalanda jirani na barabara hiyo. Barabara hiyo ilipewa jina hilo mnamo mwaka 1996 na inadaiwa kuwa tangu mnamo mwaka 1976 shughuli katika eneo hilo zimeongezeka maradufu. Kwa tetesi ni kwamba hata MGN TV wapo huko. Inadhaniwa kuwa yawezekana viumbe hao ni wale ambao huripotiwa kukamatwa mateka baada ya kuanguka UFO, au pengine huenda Marekani ina ubia wa kiteknolojia na viumbe hao wa UFO kutoka anga za mbali. Hiyo inatokana na kuwepo usiri mkubwa katika eneo la Area 51 ambalo hata hivyo kuwepo kwake hukanushwa na serikali ya Marekani. Lakini pia kumbuka, nchi nyingi kubwa ulimwenguni huko mbele kwa majuu kwa wenzetu zina Area 51. Marekani wana Area 51 yao, Urusi wana Kapustin Yar, lakini HMG tuna meza huru. Hii ni HMG katika masomo kuntu na hisabati za viumbe vya anga. Hii ni HMG, chaneli ya Mwafrika, Back to Africa Movement.